Okay, kama nilivyokutonya tokea awali kwamba bado niko katika soko kuu la jijini Mwanza hapa, nikiendelea kubarizi hapa na pale kutizama biashara inaendelea nini na nini na nini na mambo kadha wa kadha. All in all ni katika msimu huu wa sikukuu ya Maulid ambapo maofisi mbalimbali yamefungwa, lakini pilikapilika mbalimbali za biashara zenyewe zinaendelea na maisha yanaendelea kusonga. Lakini kabla sijazungumza na ndugu zangu wale wa vyuku, kukuz, mambo ya choma choma ambayo katika kipindi kama hiki cha sikukuu lazima wengi watafuariki. Akina mama wengi walikuwa hawataki kuzungumza, lakini mara baada ya kusikika tu kupitia Jembe FM, basi wakasema na sisi sasa tunataka kuzungumza. Huyu mama anataka kuvunja ukimya. Habari yako mama yangu, unaitwa nani mama?
Salama hali. Naitwa Justina Edward.
Justina Edward, uko katika soko hili kuu la hapa jijini Mwanza. Biashara yako kubwa ni nini hasa?
Yangu kubwa nauza nyanya, nauza hoho, vitunguu swaumu. Takachopata kidogo kidogo naweka kulingana na biashara ikiingia huko. Malimao, pilipili, yote nauza.
Vipi hali ya biashara katika msimu huu wa sikukuu?
Sio nzuri kwa sababu kama mimi naona kama mimi sikujua hata kama leo kuna Idi kwa sababu siona changamoto ya sikukuu ya Maulidi. Nimesikia tu kuanzia jana sikukuu ya Maulidi, sioni changamoto, labda masaa bado.
Au kwa sababu ya maandalizi ile kupewa labda taarifa ingekuwa mapema ndio watu wangeweza kujitutumua, kujitengenezea hamasa zaidi?
Labda hivyo, sioni kama kuna Maulidi.
Safi. Salamu zako za sikukuu ya Maulid unazipeleka wapi?
Napeleka Morogoro kwa wanangu huko akiwa shuleni, chuoni huko. Nampa salamu ya Maulidi, nampa na mwanangu akiwa Dar es Salaam naye yuko chuo. Salamu za Maulidi ziwafikie na wengine ndugu jamaa na marafiki wanaonifahamu.
Asante. Sasa tugeukie katika masuala ya vyukuz. Huku wako bize sana. Huyu hapa mmoja anapiga chai pamoja na maharage. Msosi na utamani. Mambo vipi?
Mambo safi, habari ya wewe? Mimi naitwa Bwana Musa Halifa.
Unaitwa nani wewe? Musa Alifa kutoka eneo hili la soko kuu. Nasikia wewe ndo Mr. Kuku mwenyewe.
Mimi ndiye mwenyewe hapa. Yaani sisi hapa tunarekebishia kama vile mtu anachukua hapo anachinja, alafu anaenda kumalizia kitoweo nyumbani.
Kwa nini nyie mnafanya huduma zote hizi katika kuchinja, kuhakikisha kwamba mnanyonyoa, mnakatakata wakati mwingine, au labda mnamkabidhi mtu kuku akiwa katika hali ya fresh fresh hivi? Kwa nini msimkabidhi tu na jogoo lake au mtetea wake akaenda kujisevia mwenyewe?
Kwa sasa hivi hali ni mbaya mtaani, mtu akichukua kwenda kutengenezea nyumbani kwake, macho yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mtu anaona bora afanyeje? Apate huduma hapa hapa.
Kwa hiyo hii ndo njia ya kudhibiti wale ambao wenye macho macho sana mitaani.
Macho macho wale hapa ndio tunarekebishia mambo yote, wanashangaa na harufu, wanakutana na harufu tu mtaani.
Bana. Hebu tuambie katika kipindi hiki cha sikukuu ya Maulid, mauzo yako vipi tofauti na siku za kawaida?
Na mauzo kweli, mauzo bado si mazuri, mabaya mno. Unaona hapa nilipo mimi mwenyewe napiga maharage hapa. Hali ya hewa si nzuri kufuatana na uchumi unaonekana haujakaa vizuri. Labda
Kwa hiyo siku za kawaida huwa wewe mwenyewe haupati muda hata wa kupiga chai.
wala waga sipati muda uwezi kunikuta hata nimesimama hivi naongea na wewe hapa. Yaani nakuwa niko busy mno.
Okay.
Yaani hapa ungenikuta na kazi nimechafuka kisawasawa. Ila sasa hivi unaona nang'aa tu.
Lakini mbona vijana kule naona wanapiga mzigo?
Wanapiga mzigo 1 2 3 si mbaya. Hatukosi wawili, watatu, wa 10, wawili, ndivyo hivyo.
Huduma za kuweza kumnyonyoa kuku ni shilingi ngapi?
Huduma ya kunyonyoa kuku ni maelewano, hatuna guarantee. Ukiwa na 200, ukiwa na 300, ukiwa hata huna kitu, hapa tumeelewa kama vile kusaidiana tu.
Bana. Na kuku sasa hivi anauza shilingi ngapi?
Kuku sasa hivi inategemeana, kuna kuku kama hao wa kienyeji unakuta kwa 12, 13, kuna kuku wa kizungu unakutana na 6500 mpaka 7000.
Hivi haijatokea labda tenda sijui ya mahoteli hivi ambayo labda inakukeep busy mpaka unasema yes, leo nimepiga mzigo?
Kwa kweli mahoteli yanapatikana sana sana, hususan Ijumaa, Jumamosi na matendo ya harusi waga zina wanakuja hapo, tunawarekebishia wanaenda.
Zako salamu tatu katika sikukuu hii ya Maulid.
Na kwanza kabisa napenda kumtumia mzee Nairobi akiwa hapa soko kuu. Pili, Juma Hinchu akiwa soko kuu Bugarika. Tatu na mtumia rafiki yangu mpendwa anaitwa Marwa akiwa hapo soko kuu. Ujumbe bwana, tufanya kazi, hali si nzuri.
Wanaume tuchape kazi.
Wanaume tuchape kazi, tusilalelale.
Bwana poa aise.
Asante sana bwana.
Niseme asante sana kwa wasikilizaji wetu wa 93.7 Jembe FM kwa kusikiliza Kazi na Ngoma. Wacha mimi nitafute tu ustaarabu wa sehemu gani ambapo naweza kwenda kuvinjari. E bana, mialiko, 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 katibu, mialiko.
Hapo kupika pilau leo. Hapo mbele mbele.